الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, tuko katika kuelezea baadhi ya mambo ambayo kwamba yafungamana na saumu. Tulielezea mambo ambayo kwamba yafunguza mwenye kufunga, na leo tutaelezea mambo ambayo kwamba hulazimu kwa anayekula ndani ya Ramadhani kulipa, na kuna wanaolazimu mambo mawili, kulipa na penalty kwa yu kutoa fidia, inaitwa fidia, na mwingine kulipa na kafara. Yoyote ambaye kwamba ameruhusiwa kisharia kula, huyo atalipa peke yake. Yoyote ambaye kwamba atakula si kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili ya maslahi ya mwingine, huyo ameruhusiwa ale, lakini baada ya kula akilipa atatoa na fidia. Yoyote atakayekuwa ni dharura kula kwa ajili yake yeye mwenyewe, huyo ni juu yake kulipa peke yake. Yoyote ambaye atakula si kwa ajili yake yeye tu, ni kwa ajili ya mwenzake. Mfano ni mwanamke hunyonyesha. Kuna wakati lau hatomnyonyesha mtoto hana tatizo. Kuna wakati yeye mwenye kunyonyesha hawezi kunyonyesha na swaumu, kwa kuwa kunyonyesha yatakiwa maziwa na maziwa ni nguvu. Kwa hiyo ni lazima mimi nile ili niwe na nguvu ya kuweza kupata maziwa, mtoto apate maziwa ya kutosha. Ingawa siku hizi mama wingi hawathamini kunyonyesha. Huona akinyonyesha mtoto, huyu mtoto akizoea ziwa hutokwenda mahala wewe. Maana mijana mingine mikorofi wa wanawake ndio namna hiyo, saa zote ataka titi, yani titi ni ziwa la kike, saa zote ataka bubu. Haki yake ni haki yake hiyo. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wenye kunyonyesha na wanyonyeshe watoto wao miaka miwili. Dhalika liman arada an yutimma radhaa, kiwa mtu ataka kunyonyesha kisawa sawa ni miaka miwili. Mpaka sharia ikaweka kwamba lau mwanamke ataka kunyonyesha akataa kunyonyesha mpaka alipwe, ni juu ya yule alozaa yule mtoto, yani mume, baba yule mtoto, ni haki alipe, amlipe yule mwanamke kwa kumnyonyeshea mke wake, na amlipe haki. Kwa hiyo sharia ikatunga juu ya kuangalia maslahi ya mtoto asikose maziwa, akaambiwa wewe mwanamke kula ili uweze kunyonyesha usidhoofike. Sasa mwanamke atakapokula kwa ajili ya kuogopea udhaifu ya kuwa yeye hatoweza kunyonyesha ikiwa amefunga, twamwambia sawa sawa, utakula, lakini wakati ukilipa utatoa na fidia. Mwenye mimba kadhalika, imetungwa maslahi ya mimba. Mimba nayo ni mwanamke henda asfala safilin, akaambiwa na sharia usitoe mimba, usiogope kuwa na mimba. Ikija Ramadhani waweza kufunga, funga. Huwezi kufunga kwa ajili ya uthakili wa mimba, kula. Lakini ikiwa ulikuwa wajiogopea wewe tu, mimi naogopea udhaifu wangu kwamba nina mimba, udhaifu wangu, yani yeye mwanamke aseme huyo atakula kisha atalipa tu, hana fidia. La, Yeye yuwaogopea ikiwa hatokula mtoto ataumia tumboni. Kwa hiyo huyu yuwaogopa, yuwakiogopea kile kiumbe, huyu atakula na wakati wa kulipa atalipa na atoe na nini? Fidia. Haya sasa yamekusanyikana yote mawili, ye mwenyewe yuajiogopea na pia yuakiogopea kiumbe kiliokuwa wapi? Tumboni. Hapa kumekusanyika mani'un na muqtadhi. Kwa hiyo maadamu kuna mawili yamepambana, kuna moja la kulipa fidia, kuna na moja lilikuwa asilipe fidia, tutamwambia hivyo hivyo. Akiogopa mwanamke, akishirikisha katika kule uoga wake kwamba yeye mwenyewe na yeye awe mkweli, wewe haswa mwanamke, uoga wako katika kufunga nini? Sababu ya kutofunga? Sababu ya kutofunga mimi nitadhoofika. Je, mtoto? Mtoto pia. Kwa hiyo zimepatikana sababu zimekuwa ni ngapi? Ajiogopea yeye, ni amuogopea na nani? Kwa hiyo ni lazima atoe fidia, yani ataizilipa zile siku. Baada ya kuzilipa atatoa na fidia kwamba ameogopea na kitu kingine ambacho sio yeye. Mwenye kunyonyesha, tukamuuliza kwa nini wewe huwezi kufunga Ramadhani? Mimi nanyonyesha. Sasa ukinyonyesha lazima ule. Sina nguvu na mtoto pia hatopata maziwa vizuri. Oh, kwa hiyo sababu za kuogopea ni ngapi? Mbili. Moja ni yeye mwenyewe, moja ni nani? Kwa hiyo huyu wakati wa kulipa atalipa na atatoa fidia. Fidia ni nini? Fidia ni chakula ambacho kwamba yeye ule mwanamke yuala mchana, chakula cha mchana unachokula. Kawaida we mchana wala chakula gani? Mimi nala pishori, toa pishori nusu kilo kwa kila siku. Yaani ukifunga na pishori nusu kilo, ukifunga na pishori nusu. Siku ngapi umekula mwezi mzima? Mwezi siku ngapi? 30, kilo 15 hizo. Atawapa maskini, na aweza kumpa maskini mmoja zote kilo 15, na aweza kutoa in advance hizi za penalty. Kinyume tutakaye kumwelezea ambaye hawezi kufunga mwezi wa Ramadhani kwa ugonjwa ambao hautibiki au kwa utu uzima, huyu hatotoa in advance, atatoa kila siku nusu kilo ya chakula kile anachokula yeye mchana. Saumu haifungiwi. Wewe huwezi, hakuna kufungiana kwa aliyokuwa hai. Sema ye hawezi, nitamfungia mimi. Kuna wengine, kuna mmoja swali niuliza, mke wangu hakuweza kufunga, naweza mimi kumfungia? Hakuna. Ye mke uko hai, ataka naye amfungie. La, mke wako amekufa ana saumu adaiwa, waweza kumfungia. Lakini mke wako uko hai adaiwa Ramadhani ya mwaka jana, ati musaidiane, yeye atafunga siku 15 na wewe siku 15. Hakuna hiyo. Lazima zote azilipe yeye. Lakini ikiwa yule mtu ambaye kwamba haiwezekani kufunga, ni mtu mzima, hakuna siku atarudi kijana, au ni maradhi ambayo kwamba kawaida hayatarajiwi kufanya nini? Kupoa, huyu kila siku atatoa nusu kilo ya chakula anachokula yeye mchana. Huyu waweza kumtolea, waweza kumwambia bwana, mimi chakula nitakutolea mimi, haina neno. Kadhalika kwa mfano uko mahala baharini au nyumba imeanguka au kuna tatizo lolote limetokea, huwezi kwenda kusaidia. Wewe mwenyewe ukijiona taabani ukasema mimi nikienda kumuokoa yule na mimi nitakufa kwa njaa hii, tutakwambia kula ukamuokoe. Lakini siku ukiilipa ile siku utalipa na utoe na nini? Na fidia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikula kwa ajili ya mwenzako. Tuko nyumba imevundika, gari imepata ajali, mwataka kwenda kusaidia, we mwenyewe kwenda huwezi, taabani, saumu imekuambata, we mwenyewe unataka kusaidiwa, tutakwambia kula ukasaidie. Sasa ukila, sharia imekuruhusu kula, huna madhambi, lakini wakati wa kulipa, ukiilipa ile siku, jua utowe na nini? Nusu kilo ya chakula unachokula wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kula kwako kulikuwa si kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya nani? Mwenzako. Tumefahamiana hapa vizuri? Na ni makosa.
Mtu adaiwa Ramadhani ya mwaka jana, amekaa mpaka Ramadhani hii yaingia, hajawahi kuilipa. Ikiwa alikuwa hana sababu, yuwapata madhambi. Ikiwa alikuwa na sababu, hana madhambi. Lakini ikisha kuingia Ramadhani hii nyingine, mathalan mtu alikuwa mgonjwa Ramadhani ile iliyopita, akawa mgonjwa ugonjwa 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 mpaka Ramadhani imemuingilia. Sisi tutamwambia bado deni liko na huna madhambi, lakini sasa baada ya Ramadhani hii itakayokuja, akipoa, akiilipa ile Ramadhani kwa kuwa ilifikiwa na Ramadhani nyingine, atalipa na juu yake lazima atowe penalty, fidia, kila siku nusu kilo, bila madhambi yeye, lakini penalty anayo. Ama yule alikuwa adaiwa Ramadhani hakulipa tu jeuri au sahau, madhambi anayo mpaka Ramadhani nyingine hii imefika hajalipa, au amebakisha siku moja siku mbili hakuzilipa, twamwambia baada ya Ramadhani ni lazima uzilipe, na juu yake, juu ya kulipa utafanya nini? Utatoa na nini? Kibaba, fidia, penalty, nusu kilo ya chakula unachokula. Kwa hiyo wajue wale ambao kwamba kuna Ramadhani wadaiwa hawajazilipa, walikuwa pangine kama wasemavyo wao, tulikuwa siku za ujahilia, tukitawadha huna maji kwa siri siri. Ukilipa sasa, ukizilipa lipa na huku utoe na nini na faini. Kila mmoja ajielewe mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajielewa. Ni ujana watu umewapitia, wengine mmekwenda kwenye matezo huko, ndaa imewashika, kiu imewashika, kula huwezi mbele za watu, kaona ngojea wakati wa kutawadha. Wewe siku zote ukitawadha husikutui ila Ramadhani. Kuna watu hawasikutui ila Ramadhani, wapate ule ubaridi wa maji maji. Tena Ramadhani ifanya mcha Mungu mno ati malanti hajui kutia maji kwenye mdomo wake. Laisa dinullahi bilhiyali, dini ya Mwenyezi Mungu haifanyiwi hila, haina kutukulie njama katika dini ya Mwenyezi Mungu, kuwa mkweli. Kwa hiyo kuna Ramadhani zimekupita, we mwenyewe waiziita siku za jahilia ni wewe, lakini dini haina jahilia. Umejua kwamba una siku wadaiwa, lazima ufanye nini? Uzilipe zile siku. Kadhalika kuna ambaye kwamba wao ni lazima kulipa peke yake, yule ambaye kwamba aliwahi kupotewa na fahamu usiku mzima, saumu yake haikusihi, huyu atalipa. Kadhalika yule ambaye kwamba yeye alisahau kutia nia, yani ni mtu alikusudia kesho sifunge, ilipofika kesho akaona mi mzima afadhali nifunge. Twamwambia sio twakwambia funga, twakwambia kaa na njaa, saumu huna na kula hufai, na baada yake lazima ufanye nini? Uilipe, lakini utailipa bila ya kufanya nini? Kutoa fidia. Ama mgonjwa kama tulivyoelezea, mgonjwa ambaye maradhi yake hayaponi na mtu mzima, hawa kila siku ni kutoa fidia. Na jamanini, tafadhalini, mgonjwa mwenye maradhi ambayo yameambiwa hayatibiwi, kuwa na hakika, usiwe mwepesi. Kuna watu huipandikiza mimi na alsa mbaya. Yeye ana alsa mbaya kwa kufunga, lakini kwa kula ziazi za urojo hana alsa, kwa kula mihogo ya masala hana alsa, kwa kula mapilipili na mabiriani hana alsa. Usiteze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakupa kweli hiyo alsa mbaya. Wallahi mimi nakumbuka mzee mwingine Malindi, Mwenyezi Mungu amrahamu, amefariki sasa. Alikuwa kwenye miaka kama 89 namna hii. Akinambia, mwanangu, mimi daktari amenambia sukari yangu nikifunga takufa, na hiyo ni 27 Ramadhani, na mashallah haijajaliwa kunipanda sukari kwandia mimi nifunge. Mimi nikamuuliza, na wewe kwa nini kufunga na daktari amekukataza? Akanambia, ustadh, wafungao hufa na wasofunga si afadhali kafa na mimi nimefunga. Angalia, angalia imani. Kana anambia ustadhi, mimi nimeona watu tele wamefunga wamekufa na sukari malanti, Kwa hiyo na mimi kifa kwa sukari Ramadhani si haba, nimekufa na mimi na swaumu ngata kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu nimekufa niko kwenye ibada yako, bali nimeona kinyume, nimefunga na sukari haikunipanda, kwa sababu mimi niliamini neno la Mtume, sumu tasihu. Niliposikia kufunga ni afia, nilifunga, sikushiriki neno la daktari. Madaktari wengine nao wana usahilifu, haswa hapa makwetu. Kuna madaktari waweza kukupa maradhi, huna maradhi hayo. Kuna daktari waweza kukuruhusu kitu, huruhusiwi. Kuna madaktari waweza kukataza kitu hata hustahiki kukatazwa. Kwa hiyo usiwe mwepesi, jambo dogo tu ukasema mimi daktari ananiambia nisifunge. Wewe daktari amekwambia usifunge, lakini ulazo wewe ni afadhali ungefunga. Kwa hiyo wale ambao kwamba wao wana maradhi yale matarajio mingi sikupoa, inshallah Mwenyezi Mungu awape afya, awaponye kwa maradhi kama hayo. Wasiwe na usahilifu. Wengine huwa na usahilifu, si maradhi mabaya, si maradhi mazito ambao hawawezi kufunga, lakini kwao ile swaumu si kitu muhimu. Lakini lao kwako wewe ingekuwa swaumu ni kitu muhimu, potelea mbali, wate mimi nifunge, pata potea, liwe na litakalokuwa, mimi tafunga. Kwani kama ni maradhi haya kuua, yaliua malantana na yakiua Ramadhani itakuwa nimeandikiwa. Ila ikiwa mwenyewe umewahi kufanya tajriba, waambiwa muulize alojaribu wala usimuulize tabibu. Alojaribu ana khibra zaidi, au sio? Mtu ambaye kwamba we mwenyewe ukiangalia, ukikaa na njaa masaa mawili matatu taabani, wataka maji, wataka maziwa, basi usijilazimishe. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, la tulqu wala tulqu biaidikum ila tahluka, usijiangamize wewe mwenyewe. Lakini ukijua kwamba maradhi ni hakika haya nilonayo hayawezi, hayastahimili saumu, kula. Na kila siku toa kibaba, kila siku, usitangulize, haifai kutanguliza. Kinyume, waweza kusubiri mpaka mwisho wa Ramadhani ukatoa, lakini kutoa in advance la, usitoe, kwa sababu watoa saumu haijakulazimu. Ikikulazimu ndio umelazimiwa na kufanya nini? Na kutoa. Na saumu hukulazimu kwa kuingia alfajiri. Kwa hiyo usitoe kabla alfajiri haijaingia. Na mtu mzima sasa hawezi tena kufunga, khalas, huyu naye atatolewa kibaba kila siku. Jana tulielezea masala mamoya, nilisahau kugusia kitu kimoja. Tulielezea masala ya kutokwa na manii, kwamba mtu akikusudia kutokwa na manii kwa njia yoyote, kwa kufikiria, kwa kufanya istimna, kujishikashika, au kushikana na mkewe, au kuzungumza mazungumzo ya ngono ye na mkewe, au si mkewe, sawa ni kwa njia ya halali au njia ya haramu, nasallallahu salamata wal afya. Akitokwa na manii kwa kukusudia, saumu yake hubatilika. Je, zenye kutoka katika tupu ya mwanamume na mwanamke isokuwa mikojo na haja kubwa ni vitu vitatu. Isokuwa mikojo, tupu ya mbele hutoka ni manii, ni madhi, ni wadii. Hivi vitu vitatu. Kuna manii, kuna na madhi, kuna na wadii, yaitwa wadii. Manii wengi twayajua. Madhi ni maji mazito mazito nayo, lakini huwa meupe, lakini ni mazito, si kama manii, lakini ni lazijun, yanatanata. Na haya hutoka mara nyingi inda thaurani shahwa, wakati uki make feeling, wakati ukiwa na hisia, ukihisi tu tendo la ngono au kuzungumza hata kidogo, mara nyingi hukutoka maji kama haya. Je, haya hutangua saumu? Madhi hutangua saumu? Madhi kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi, kwa jamhuri ya wanazuoni hayatangui, kwa madhhabu ya Imam Maliki hutangua. Sasa wale wanuiliao wakatukua nia ya kutia kwa mwezi mzima kwa madhhabu ya Imam Maliki waogope, madhi hutangua kwa wao saumu, ama kwetu hayatangui. Wadii ni maji kama mikojo, na mara nyingi hutoka wakati ukibeba kitu kizito au ukiwa umechoka, umekwenda mbio sana, na si sana mtu kuyatambua, kwa sababu mara nyingi hutoka baada ya mikojo, Hukutoka maji meupe, ni meupe meupe kama mineral water. Hii huitwa wadii. Haya mawili hayatangui saumu. Kwa hiyo manii hutangua saumu, madhi hayatangui na wadii hayatangui saumu. Nilikuwa nataka kutanabahisha hilo tu. Watu ambao kwamba ni lazima kujizuilia na kula saumu hawana na kula hawafai. Kuna watu saumu hana na kula hafai. Tuko hapa vizuri? Yaani wewe saumu huna na kula pia hufai. Mtu wa kwanza ni mtu alokula kusudi, amekusudia kula. Mbona wewe wala? Ah, achana na mimi. Baadaye astaghfirullah, astaghfirullah. We vipi? Sawa, astaghfirullah, lakini hufai tena kuendelea kula. Tosheka hicho hicho ulokula. Saumu huna na kuendelea kula ufanya nini? Haifai. Tumemfahamu huyu? Yaani mtu amekula kwa kusudi au amekunwa kusudi. Tukimuuliza vipi wewe umekula, asema ah, achana na mimi. Baadaye ukampa mawaidha, bwana, si uzuri we Muislamu, kijana cha Kiislamu au mzee wa Kiislamu, namna gani wala ndani ya Ramadhani kama huna imani wewe? Ah, ni hata ni shetani. Audhu billahi mina audhu billahi, shetani naondoke, lakini usiendelee tena kula. Na lakini basi, lakini si mmeshakula mgamu ni hata mpate na tamala chai. Ah, hakuna. Jizuilie iliyobakia na saumu huna. Wa pili ni yule alosahau nia kama tulivyomuelezea. Watatu ni mtu amekula daku kudhania bado ni usiku, kumbe watu wameshashuka na msikitini, giza kumefunga mivua, yeye amechelewa kuinuka. Akiinuka yeye hakuangalia saa, ameangalia sufuria. Kiinuka kuangalia sufuria bado inawali tele, amepakua chap chap, amekula mbio mbio, kimaliza kula na yeye ndo hoyo hutawadha tiende msikitini. Kifungua mlango na jamaa, vipi? Vipi ije tutoka msikitini, mbona leo hukuja? Kumeshaswaliwa? Kumeshaswaliwa. Haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hana madhambi, lakini hana swaumu na hafai kuendelea kufanya nini? Tumefahamu vizuri? Yaani yeye amekula kwa kudhania, na dhana iko, sio wewe umefungua dirisha mwangaza tayari useme ah, bado. Utakwambia hii si dhana. Dhana ni kwamba ile dhana na yakubalika dhana yenyewe, yaani ziko alama za kuonesha kwamba yawezekana bado ni usiku. Kwa hiyo ukila ukimaliza ikatabayan kwamba si usiku, ni asubuhi. Mathalan mtu amekupigia simu, salamu alaikum, kunani usiku? Usiku? He, mimi niko kazini. Ah, mimi naona ni usiku, ninamaliza saa hii kula daku. Mwambie kula daku, wewe umekula lunch. Kwa hiyo saumu hana na lazima ajizuilie, yani hafai kuendelea na lazima ilipe. Watatu, wanne, manake wa kwanza tumesema alokula kwa lazima. Wa pili alosahau kwamba yani hakutia nia usiku kwa atafunga, yeye ilikuwa nia yake kesho asifunge, lakini baadaye ikambainikia asubuhi, ah, mimi na afya yangu afadhali nifunge. Mwambia la, maadamu ulilala na wewe huna nia ya kufunga, hufai kufunga na hufai kula. Watatu tukasema ni alokula daku kudhania bado usiku, ikabainika kwamba alfajiri imeshaingia. Wanne ni mtu akadhania magharibi tayari. Bwana, magharibi tayari, uone wewe giza, jua lishazama, hamuna saa, hamuna redio, hamuna watu wa kuuliza, au taa zimezima, redio haifanyi kazi, mukafungua mwadhini wenyewe mkaitana dua vizuri ya kufungua mwadhini, muanza kula. Mkifungua redio sikia hii ni taarifa ya habari na hivi sasa ni saa 1 kamili. Ah! La, ni kinyume, kinyume. Nyinyi mmefungua mwadhini kudhania magharibi tayari, mwenyewe mara taa zimerudi, usikia hii ni taarifa ya habari, hii ni taarifa, hii ni mukhtasari wa habari unawajia hivi sasa ni saa 11 kamili za alasiri. Ah!
Kumbe ni alasiri kamwe. Nyinyi mmefungua mwadhini kujua sasa hivi ni saa ngapi? Magharib. Madhambi hamuna, kuendelea kula haifai, na saumu lazima mufanye nini? Mwilipe. Tumefahamu hapa. Watano, ewa wewe umelala, wajua mwezi haukuonekana. Yeo tunene mathalan, leo tunene ni 29, mpaka sasa hakuna habari, mpaka umetoka isha kwenda nyumbani hakuna habari, mpaka umekunwa chai. Wallahi jamanini, hakuna raha ya Ramadhani kama wewe ukiswali magharibi huyaswali isha, wajijua uliopo. Ile Ramadhani ya kuja baada ya saa 3 usiku urongo, wallahi waifunga mbasi tu, lakini huna raha. Hakuna raha kama wewe wenda kuswali magharibi na wajua mimi naswali magharibi ya Ramadhani. Oh, fana alayki kufa, kuna break. Lakini wewe umeketi usiku, mara usikia tunaomba radhi kwa kwamba mwezi umeonekana, tumechelewa kupata habari. Kuchelewa kupata habari lipi liwacheleweshalo? Network zilizojamu, mbona umbea upata haraka? Mwezi tu ndio haupatikani mapema. Taka kuwekwe kipimo, ikifika saa fulani umechelewa, ilikuwa simu hakuna, basi nyama funga peke yako. Kwanza nataka niwaambie watu kitu kimoja. Si lazima mimi nikiona mwezi nimwambie mtu, si lazima. Lakini ni lazima mimi nikiona mwezi nifunge. Mimi nikiona, kwa sababu hakuna aliopewa kazi, we lazima uangalie mwezi. Ha? Ni lazima sote tufanye nini? Tuangalie. Mimi nimeuona, network hakuna, nikiwaambia watu, siwaambie watu, funga wewe tu. Kwa sababu lao ingekuwa hutowaambia hakuna tena Ramadhani, tukamwambia ungetukua masuhulia. Hakuna yeo, tutafunga kesho. Sasa tumekaa mpaka umelala, wewe wajua kwamba kesho si Ramadhani. Wajua maana kesho si Ramadhani? Maana kesho ni bado ni Shabani, ni mwezi ngapi itakuwa? 30. Ukiinuka wewe wajua mwezi 30. Ukainuka ukaswali, baada ya kuswali ukaandika kahawa yako ukanwa, ukitoka ukia maskani una hoteli zimefungwa. Jamani, mwezi ulionekana. Mwezi umeonekana wapi? Umeonekana Meru. Siyasikia hapa maisha yangu, mwezi umeonekana Meru. Mmewahi kusikia nyinyi? Wazee hapa, hakimu, mmewahi kusikia mwezi umeonekana Meru? Kuna mimi hapa Kenya hujawahi kusikia mwezi wa kuingia Ramadhani. Ama waidi wao mapema ndio wanauona. Lakini wa kuingia Ramadhani hawaangalii kamwe. Wao funga na mato. Sasa ukiinuka asubuhi waambia mwezi ana ulionekana, wewe mwenyewe upiga mive. Kumbe hiyo ni Ramadhani, hiyo ni Ramadhani. Sasa fanya hiye, wewe umeshakula. Tukwambia basi jizuilie, saumu huna na kula hufai, na ni lazima baadaye ufanye nini? Uilipe. Wa sita ni huyu. Tumekwambia Ramadhani ni sunna wewe kusukutua, lakini si sunna kufanya nini? Mubalagha. Yani ukisukutua usipeleke maji. Wewe sukutua tu, tia maji utoe. Yani idaratul maji, idaratul ma fil fami wa majihi, kuyazungusha maji mdomoni tu na kuyatupa. Tia tu, tia tu. Wewe ukaitia ati ndo una sunna sana Ramadhani, una khushui tu. Ho, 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 ho. Maji yale yameshuka. Umefanya jambo kisharia si makosa, lakini halitakiwi kufanya kwa ajili wewe umefunga. Kwa hiyo maji yakipita hata kwa bahati mbaya, tutakwambia saumu huna na lazima ujizuilie, na baadaye utafanya nini? Tumewafahamu hawa watu sita. Haiwa. Haya, masala mengine. Kijana saumu haimlazimu. Yaani kijana ambaye hajabalighi saumu haimlazimu. Lakini ikifika dhuhuri pa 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 yale manii yamemtoka. Kijana, yeye ni kijana hayabalighi.
Akabalighi kwa kutokwa na manii na alikuwa kijana, aruhusiwa kula? Haruhusiwi? Kijana afaa kula kwa ujana? Hafai? Musafiri afaa kula? Hafai? Mgonjwa afaa kula au hafai? Sasa hawa watatu wote wanaswaumu. Kijana anaswaumu, msafiri anaswaumu, mgonjwa anaswaumu. Mgonjwa akasema mimi nitafunga vile vile. Mgonjwa akapoa na yeye anaswaumu. Kijana akabalighi na yeye anaswaumu. Msafiri akaamua, mathalan wewe umekwenda safari Dubai siku tatu. Ukifika Dubai jamaa akakwambia bwana, kuna kazi ukuonaje tukupe kazi hapa, mshahara mzuri. Niko tayari. Wewe ulikuwa ni msafiri, sasa umetiania, utafanya nini? Utakaa. Umeshakuwa msafiri we? Abu, umeshakuwa msafiri? Ulikuwa ni msafiri, umeenda siku tatu kutembea, urudi zako ukapata kibarua kizuri kule, ukanena asina haja tena kurudi Kenya, huku kazi nzuri, mshahara mzuri, ukaamua kuka. Ulikuwa wewe ni msafiri na saumu yako waruhusiwa kula, uruhusiwi? Sasa ni msafiri tena, baada ya kubadilisha nia kwa utaishi huko, umekuwa msafiri. Kwa hiyo ni msafiri amebadilisha nia na yeye uko kwenye nini? Saumu, hafai tena kula. Kijana alikuwa amefunga, afaa kula, hafai? Akabalighi na yeye amefunga, hafai tena kuendelea kula, ataendelea na saumu. Sasa saumu ya lazima. Mgonjwa ilikuwa afaa kula, hafai? Kitwa humuma, kitwa kula panadoli, naogopa kulipa mitabu. Mara alhamdulillah. Kwanza niwape dawa, niwape hii dawa wale wenye maradhi ya kitwa sana. Asubuhi akiinuka, shika kitwa chako, shika kitwa namna hii, soma lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin laraitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, mpaka mwisho wa suratul Hashr. Soma hii ni lau anzalna kwa wale wenye maradhi ya kitwa, na kama huna maradhi ya kitwa pia soma, hakitokushika insha Allahu taala. Shika kitwa chako wewe kila asubuhi, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin laraitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun wallahu alladhi, mpaka mwisho. Soma kila siku, hushikwi na kitwa insha Allahu taala. Kila siku wewe shika kitwa chako usome, dawa ya kitwa hichi. Sasa huyu alikuwa kitwa muuma, afaa kula panadoli? Afai? Afaa? Afai? Mara kitwa hicho kimeondoka, tutamwambia la, sasa hivi hufai tena. Asa lakini nilikuwa tabani mimi. Ulikuwa sasa. Je, ulikula ulipokuwa tabani? Ha. Kwa hiyo hawa watu watatu walikuwa waruhusiwa kula, lakini baadaye ule udhuru umewaondokea na wao wako kwenye saumu, sasa ni haramu kufanya nini? Kula. Tumefahamu haya. Na hawa mwanamke mwenye hedhi, mwanamke uko kwenye hedhi, mwanamke uko kwenye nifasi, mwandazimu, hawa ni lazima yafaa kufunga? Ha? Kafiri afaa lazima kufunga? Ha? Mwanamke uko kwenye hedhi, mwanamke uko kwenye nifasi, mwandazimu, kafiri, hawa wanne wafaa ya walazimu kufunga? Na haifai, hata wakifunga haisihi ile saumu yao. Sasa huyu aliyoko kwenye hedhi akatahirika, mwanamke alikuwa kwenye hedhi akatahirika, mwanamke yani ametahirika wakati gani? Ametahirika wakati gani? Mtana wa maana akitahirika usiku hakuna kufunga usiku. Mwanamke uko kwenye hedhi akatahirika mtana wa Ramadhani, mwanamke uko kwenye nifasi akatahirika mtana wa Ramadhani, mwandazimu akapata akili mtana, ilikuwa wazimu kila siku, mara usimuona, mara alhamdulillah, salamu alaykum, salama bwana, alhamdulillah, mama zuri, mpaka wewe huamini kumsalimia huyo mwandazimu, bwana huna neno, wewe ni hakimu bwana, habari siku nyingi ndugu yangu, ukamuona sasa uko sawa sawa, sio umwambie bwana twende ukale bwana. Madamu amepata akili mtana wa Ramadhani, kafiri amekuya akasilimu. Hawa wanne ni sunna kujizuilia. Wajua maana ni sunna? Yani wakitaka waweza wakafanya nini?
Wakala, kwa sababu asli saumu ilikuwa haikuwa lazimu. Tumefahamu? Asli saumu haikuwa lazimu. Tumefahamu ha? Tumefahamu hawa wanne ni uzuri, yani wasile, lakini waweza kuendelea na mashallah, wanawake wengi hata we huwa hujui, hata wao wanawake kwa wanawake huwa hawapendi kujulikana, hula kwa siri siri, ingawa si makosa. Hata likapika sima na papa mtano wa Ramadhani ukausikiwa, manake urongo. Muone mtu pika sima mtana, waweza kunena hii atakuiweka futari, haikiliki akilini utayua tu ataka kuila. Lakini wenyewe mashallah, kwa kuona haya alhamdulillah, huisita wakala, wewe huwezi kuyua. Wengi katika sisi mtu hakumbuki kumwona mamake siku moja amekula, hukumbuki kamwe. Lakini hawa sasa wa .com, ataketi ale sunflower, ataketi tena hula zitu hata hazina maana. Ramadhani pia sunflower Ramadhani itakufanya nini wewe? Lakini basi tu atikujionesha kwamba ameendelea sana. Ewa, masala ya mwisho nielezee. Mtu amekufa ana saumu, yani adaiwa saumu. Mtu amekufa ana deni la saumu. Huyu alokufa ana hali moja katika mbili. Tusikize kwa makini. Yoyote alokufa na adaiwa saumu ana hali moja katika mbili. Ikiwa ile saumu adaiwao ilikuwa ni bila sababu, aliata bila sababu, huyu moja kwa moja atafungiwa. Huyu moja kwa moja lazima wale wanaomrithi senti warithi na hili deni la saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man mata wa alayhi saumun sama anhu waliyuhu, anayekufa na yeye adaiwa saumu atamfungia yeye wali wake, yani yule ambaye kwamba alikuwa msimamie mambo ya mirathi, na hili mirathi pia usirithi senti tu, rithi na deni. Tuko tumefahamu hapa? Narudia tena, huyu alokufa ikiwa ile saumu adaiwao alikuwa ameata bila ya udhuru, jeuri tu, huyu atafungiwa na wali wake. Ikiwa ni kwa udhuru, ni sampuli mbili. Ni udhuru ambao kwamba aliwahi baada yake kuwa na nafasi ya kufunga. Mathalan, alikuwa ni mgonjwa ambaye ugonjwa wenyewe watarajiwa kupoa, alikuwa na ameshikika Ramadhani, imeshikika, baada ya Ramadhani amepoa, lakini hakufunga. Amepoa na aweza kufunga, hakufunga mpaka manake wewe ukiwa mgonjwa Ramadhani, ikimalizika Ramadhani hatukwambii haya haraka funga. Ambaye ambiwa haraka funga ni ule alokula bila ya udhuru wa kisharia. Yule ikimalizika Ramadhani hafai kula, hafai kufunga sunna, lazima moja kwa moja aingie katika kufanya nini? Kulipa. Yoyote alokula bila ya udhuru wa kisharia, baada ya Ramadhani lazima alipe immediately, hafai kufunga hata sunna, lazima alipe lile deni. Sasa huyu ambaye kwamba yeye alikuwa mgonjwa, sharia imemruhusu kutofunga, baada ya Ramadhani hatumwambii funga tu, mwambie pumzika, mfungo wa kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mzima yeye ruhusa amepewa, fungo nne, fungo tano, fungo sita, ghafla ule inna lillahi wa inna ilaihi, ana deni la saumu hana, lazima alipiwe, lazima alipiwe zile siku adai wao. Mwingine Ramadhani amekuwa mgonjwa, Ramadhani mgonjwa, mfungo wa kwanza mgonjwa, mfungo pili mgonjwa, mfungo tatu mgonjwa, mfungo nne ule amekufa. Je, alipata nafasi ya kulipa? Je, huyu alokuwa mgonjwa Ramadhani amepata nafasi ya kulipa? Huyu halipiwi, hana lolote, amesamehewa. Tumefahamu vizuri? Ni sawa alikufa ndani ya Ramadhani au alikufa nje? Suala sisi tutauliza, huyu mgonjwa je, alipata nafasi ya kulipa? Tumefahamu hapa vizuri? Sisi suala tutakalokuuliza, huyu marhumi, tena marhumi na Ramadhani hakufunga, je, Baada ya Ramadhani alipata nafasi ya kulipa? Alikufa ndani ya Ramadhani. Sasa amekufa ndani ya Ramadhani, ulikuwa utakalipe lini wewe? Talipa hoko. Hakuna kulipa huyu. Huyu hakuna kulipa. Mtu amekuwa mgonjwa Ramadhani kwanza, mwezi pili, mwezi tatu, mpaka mwezi 28, ule mwezi 28 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talipiwa huyu? Hana kulipiwa. Kadhalika baada ya Ramadhani meketi mpaka mfungo sita, lakini miezi yote alikuwa yeye ni mgonjwa, halipiwi. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri. Na kuna watu watakuja kuniuliza tena hili hili. Je, kama alikuwa si nyinyi mmenena mmefahamu, na hakika kuna wengine hawajafahamu. Kwa hiyo sisi tutaangalia yule alokufa na saumu. Alikuwa ni mgonjwa? Ndiyo. Hakuwa mgonjwa? Lazima alipiwe. Alikuwa ni mgonjwa? Bado tutakuuliza tena, alipata nafasi ya kulipa hii Ramadhani? Aya, alipata, lakini mwenyewe alikuwa upumzika tu. Mlipieni. Hakupata miskini, kwanza ashikwa na ugonjwa hakuwa na rahi mpaka kufa kwake. Basi ndo mpaka kufa kwake, hana kulipiwa swaumu, hana kulipiwa chochote. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri hapa? Haya, sasa nigusie mambo ambayo kwamba ni sunna kwa wenye kufunga. Mambo ambayo kwamba ni sunna kwa wenye kufunga. Ni sunna kwa wenye kufunga kufanya haraka kufuturu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma zala qaumun fi khairin ma ajjalu alfitra, watu hawatohata kuwa kwenye kheri maadamu hufanya haraka kufuturu. Yani yatakiwa ukiwa una hakika magharibi imeingia usicheleweshe. Lakini ni sunna kama tulivyoelezea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba kila mwenye kufunga, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dua zao hazirudishwi. Dua ya mtu aliyokuwa safarini, mtu akikuaga safari mwambie na wewe niombea Mungu. Yeye ule asafirio atakawaambie wale wamuombee Mungu, na wewe anayekuaga mwambie na yeye akufanye nini? Dua yake hairudishwi. Na dua ya mzazi kumwombea kijana hairudishwi, yatakabaliwa. Na dua ya mtu aliyefunga wakati wa kufungua mwadhini. Hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna lisaimi inda fitrihi da'watun ma turad, hakika nda mwenye kufunga wakati wa kufungua mwadhini dua isorudishwa. Na ndipo pale sisi tukazungumza ni uzuri, ndiyo hadithi si sahihi, hadithi wameidhaifisha baadhi ya wanazuoni, lakini hii ni maalumu katika ilmu mustalah alhadithi kwamba hadithi ikiwa ni dhaifu yu'mal fi fadhail al-a'mal, wafaa kuitumia katika fadhail al-a'mal. Huwezi kuharamishia kitu, lakini huweza kuhimizia kitu maadamu ile hadithi si hadithi ambayo kwamba ni munkar. Maadamu ni hadithi dhaifu tu waweza kuitumia, kwa kuwa kuna hadithi imesihi Mtume sallallahu alaihi kuna hadithi ingawa ina udhaifu katika sanadi yake ya Mtume kutwambia mwenye kusema wakati wa kufungua mwadhini akasema maneno haya, ni uzuri tu yaseme, ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Sasa tunene hii hadithi si sahihi, lakini hii ni dua, manake wamwambia ya adhim, ewe mkubwa, ewe mkubwa, anta ilahi, wewe ndiye mola wangu, la ilaha illa anta, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Ighfir dhanba alazim, nisamehe mimi dhambi kubwa. Fa innahu la yaghfiru dhanba alazim, kwa hakika sababu hakuna awezao kukufutia dhambi kubwa illa alazim, illa mkubwa, na mkubwa ni wewe. Ni dua, si dua? Na Mtume atuambia mwenye kufunga wakati wa kufungua ana dua akiiomba hutakabaliwa. Hii hadithi ni sahihi. Wewe umeomba dua, hukuomba dua? Kwa hiyo yatakiwa kabla ya kufungua mwadhini pale, wewe mmoja wetu tumekaa dori hivi, aseme ya adhim ya adhim, wengine waseme ya adhim ya adhim, anta ilahi, kuwafundisha wengine la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa.
Fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno kama haya hufutiwa madhambi yake. Kisha akatwambia allimu aqibakum, wafundishe wanaokuja baada yenu nyinyi. Mimi nimewafundisha nyinyi na nyinyi wafundisheni wanaokuja baada yenu. Kwa hiyo ni uzuri kabla ya kufungua mwadhini. Kadhalika baada ya kufungua mwadhini tuseme Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa rahmataka rajautu. Na hii ni hadithi imesih. Dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala ya wasi'a al-fadli ighfir li. Kisha umuombe Allahumma a'inna lisiyam, Allahumma a'inna. Mmesahau dua kwa baada hapa, lakini hii ni dua ni maarufu yataka tuilete kila baada ya kufungua mwadhini. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa ilayka tawakkaltu wa rahmataka rajautu wa ilayka anabtu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala ya wasi'a al-fadli ighfir li alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani fa aftartu. Hii yote ni hadithi zimekuja na ni sahihi. Ulete kila baada ya kufungua mwadhini, sio wewe baada ya kufungua mwadhini ule umetoa sigara. He, fanya sunna mwanzo. Kuna watu masaa 12 amestahimili, lakini sasa hataki kusikia dua, hataki kusikia lolote. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Patiliza. Kadhalika kabla hujafungua mwadhini, ndugu yangu Muislamu, hakikisha wafuturu kwa nani na wafuturu kwa kitu gani. Wewe umejizuilia mtana mzima, futuru kwa halali. Hakikisha unachofuturu nacho ni cha halali, ima ni halali kwa kile unachokula au ni halali kwa ule anayekupa. Sio yote uwe na hamu kwenda kufuturu kwake. Wengine watakulisha mali ya haramu, ndipo pale umefunga mzivu ataka kulala tu, sababu ukila haramu hupati nishati katika taa. Ukila halali utajisikia bado tu wataka ibada tu, bado tu uko strong, sababu man akala halalan ata'at jawarihahu shaa am aba, ata'at jawarihuhu shaa am aba. Mwenye kula halali atafanya ibada autake usitake, ile halali ya kupeleka wewe ufanye ibada. Na mwenye kula haramu ataasi utake usitake, utajisikia utakwenda leta house nini, umekula haramu. Sasa wewe uliza sasa, iwe ni haramu na haramu yenyewe imenunuliwa zitu kula zenyewe au kukurubia ni haramu. Haramu ila haramu, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo katika adabu za saumu ni kutagua kula cha kufungulia mwadhini kiwe ni cha halali au kwa ule unayekwenda kula kwake ni mtu ambaye kwamba yeye ataharra halal, ataua halali. Kadhalika kufuturisha, mfuturisha asoweza. Tumeelezea katika hutuba ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumfuturisha amezofunga ni sambamba thawabu wewe na yeye. Yani wewe utatukua na thawabu zake, wewe una zako za kufunga na thawabu zake za kufunga hukupa, na wewe hupata zako kama zake. Sasa wewe una thawabu mara mbili. Ukiwafuturisha watu wawili thawabu mara ngapi? Futurisha watu watatu mara ngapi? Futurisha watu wanne mara ngapi? Subhanallah. Angalia, angalia khairi, angalia bonus tu wewe. Si leo huambiwa kuna mashirika wewe ukiingia kisha kila ukimleta customer wapata nini? Ha? Percentage. Lakini ni percentage fulani hupati kamili. Lakini kwa Mungu wapata kamili. Subhanallah. Wewe ukimfanya na mtu asubscribe na wewe wapata percentage kama yake. Ukimfuturisha wa pili, wa tatu, wa nne, sasa wewe kila siku futurisha familia kamili. Subhanallah, angalia raha. Haya, iwe umfuturishao ni mama na baba. Wewe ndo ukawaambia mama na baba, mimi futari yenu juu yangu Ramadhani, hata kama mna uweza mimi ndo nitawafuturisha. Ya salam.
Ya salam. Hey, watarajia dua gani wewe zaidi ya kuwa wewe sasa wataka kuombea Mungu mbabako na mamako? Haya, endelee wafuturishe na ndugu zako, ukhti zako, akhawati zako. Ya salam. Kuna watu hawajui kufuturisha maskini wa Ramadhani. Wao watawafuturisha wabunge, wafuturishe mamea, wafuturishe sijui wenye senti ndio wafuturisha. Hey, zengea watu ambao kwamba ukiwafuturisha Mwenyezi Mungu ataliona lile jambo lako. Futurishe watu wenyewe, watu wana uweza wao. Kuna watu futari yao hailiwi na maskini. Lakini niwaambie kitu kimoja, wallahi Mwenyezi Mungu ana ghera. Mwenyezi Mungu ana ghera, hapendi kisopatikana kwa halali kifanyiwe taa. Utakuta mara nyingi wanaofuturisha watu wasostahiki kufuturishwa, senti zao zilikuwa hazistahiki kufanyiwa halali. Mara nyingi sijakwambia ukimwona mtu amewalika wabunge, amewalika magavana, unene hawa ndio walionena ustadhi. Haa. Wewe wakati ukifuturisha, hakikisha futurisha watu ambao kwamba wakiinua mikono dua itakuwa wahitaji, yani wahitaji wa futari. Usitake sifa, taka thawabu. Usitafute sifa. Hata mimi usinialike. Angalia kuna watu miskini hawapati futari. Lakini kila mmoja ustadhi na utaka mimi ustadhi, kumwambia mtu angalia mtu pale ndio mtukue, ah ustadhi mimi nitaka wewe, taka baraka, umwambia ule utapata baraka zaidi. Kila ule muhitaji ndio apata baraka zaidi. Wewe tia nia, huyu ndiye inshallah mimi kumfuturisha huyu nitapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kufuturisha watu na uweza wao. Au huyu asipokwenda huku ataalikwa huku. Kuna wengine akisimama nyumbani hufukuzwa. Huyo ndo mtukue. Ule umuonao mchafu mchafu hana, mtukue huyo. Uangalie siri mambo atakavyokufungukia. Kadhalika katika adabu za saumu ni kula daku. Si uzuri kutokula daku, ni uzuri kula daku, hata kama ni tende, hata kama ni glasi ya maziwa, hata kama ni glasi ya mai, ni uzuri kula daku. Na kila likichelewa ni bora, lakini kama tulivyosema, hakikisha baina ya kula daku na muadhini wa pili kuwe kuna gapo angalau ya dakika 16. Sije ukala daku ikala kwako saumu. Kadhalika wakati wa kufuturu ni uzuri ufuturu na rutab. Ufuturu na rutab. Kuna rutab ni zile ambazo hazijawa tende. Huku kwetu mtabu hiyo tende ukipata ni ya miaka miwili. Shati watu Arabuni ndio waweza kupata rutab. Lakini ukipata zile kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutabin. Mtume alikipenda zile rutab. Na katika ajabu ya rutab si moto. Tende ni moto. Rutab haiwi moto mwilini. Wala haiumi meno. Rutab haiwi moto. Kinyume, rutab ina tabia ya ubaridi, si kama tende. Kisha huwa tende, mwanzo huwa balah, kisha ikawa rutab, kisha ikawa tamr. Mpaka iketi pigwe na ule mvuke wa siku 40 ndio sasa hubadilika ikawa tende. Ikiwa hukupata rutab ni tende, hukupata tende ni maji, hukupata maji ni kitu chochote cha tamu. Uzuri kufuturu kitu cha tamu. Kuna wengine wakitaka kufuturu mwanzo mishakiki. Taratibu. Fuata sunna. Yeye yani yeye kukuifuata kipande cha mshakiki ni bora kuliko kuifuata tende. Ile tende, wajua tende katika faida zake, tende ni uzuri kula kabla hujala. Tende si uzuri kula baada ya kula. Kinyume na zabibu. Zabibu si nzuri kula kabla ya kula. Zabibu ni nzuri kula. Kwa hiyo zabibu usiku ni nzuri kula. Tende kula kabla hujala ni nzuri. Kwa nini? Sababu tende ina tabia ya kufanyia haraka digestion. Sasa ukila tende bila kitu, ile mashini wataka kusaga, tukiwacha kusagwa hakuna. Sasa ndio uzuri mwanzo ule tende, kisha chakula kije baada ya nini? Kwa sababu ile tende ukishakula, ile mashini huwa ina weakness, ina udhaifu, muda mwingi haijasaga. Tende ni nyepesi kusagika, kisha tende yenyewe hufanya ile mashini ipende kuvuta cha kusagiwa. Sasa ukila tende ikiwa baada yake hukula kitu, mashini waenda tu zunguka na mai kisimani hakuna. Sasa tende ni uzuri kula baada, ni kula kabla ya kula. Zabibu ni nzuri kula baada ya kula.
Usile zabibu kabla, maana yake zabibu ni nzito kwa tumbo. Sio wewe umewekewa zabibu, umealikwa mahala kufuturu, umeziona zabibu, zaitwaje kizungu zabibu? Ha? Grapes. Wewe unene grapes leo bure. Utajiumiza wewe matumbo. Kula kwa mpango. Kula kwa mpango, zabibu ziweke mwisho. Kula kisha uweke zabibu. Kwa hiyo ni uzuri kufuturu kwa tende. Kadhalika ni uzuri katika adabu za saumu kuswali tarawehe. Muhimu. Hii swala haipatikani la Ramadhani. Huwezi kuswali tarawehe sio kwa Ramadhani. Haiwi tarawehe mpaka iwe ndani ya Ramadhani. Swali hata swali 80 raka 8 swali, lakini ukiswali 20 ni bora. Ikiwa huwezi 20 waweza 8 swali. Lakini 20 ni bora. 20 si kama 8. Haiwezekani ukanena 8, 8 mbora. Lini 8 na 20 zitakuwa sawa sawa? Hela mtu akupe shilingi 800 na mtu akupe shilingi 120, yani 2000. Wewe utataua ipi wewe? Mbona uneni 800 mbora? Mimi nitakupa 800 kwa kuvuta 800 na nikupe 20, 2000 chap chap. Ipi bora? Lakini aswalio 8 ni itihadi yake, na aswalio 20 ni itihadi yake. Kusigombanwe, mbona wewe uswali 8, mbona wewe uswali we si haba. Kuna wengine hata 2 hawaswali. Kadhalika usisahau na kuswali witri, usisahau na kuswali witri. Kadhalika katika adabu za saumu za kufanya umra, ni uzuri kwenda mtu kufanya umra Ramadhani. Wallahi si wengine tutamani Mwenyezi Mungu atupe na sisi hatua tukafanya umra. Kuna watu wana uwezo na hawendi umra. Wajua ukienda kufanya umra Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-umratu fi Ramadhan hajjun ma'i, kwenda umra Ramadhani kama umehiji na mimi. Ya salam, Mungu atatupa na sisi uwezo twenda. Wallahi mwenye uwezo jamanini asiate, usiogope ukasema na biashara na biashara, nenda, Mungu atakufungulia. Umepata nafasi ya unao uwezo wa kwenda kufanya umra Ramadhani, nenda ndugu yangu, nenda ndugu yangu. Natia nia inshallah Mungu akuandikie uwe kama uliohiji na pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika ni katika adabu za saumu tajannubu lifratu fil akli wa shurb, usile sana. Watu wengine Ramadhani utasikia leo oe bro utanisamee mimi sendi tarawih nini, nashiba kweli. Hello, usile kushiba kweli, shiba urongo. Na moja itakayokusaidia kushiba urongo ni namna ya kuketi. Wajua ukiketi namna hii kwenye meza, usikubali kulishwa kwenye meza. Ukikaa namna hii, ukipakia ukipakia, ukishiba huwa umeshiba kweli, lakini ukikaa chini na ukainua guu lako la kulia ukaliambatisha na tumbo, guu la kulia uliinue uliambatisha na tumbo, wayafinya maeda, ile maida, ile sehemu ya chakula huwa umeibana. Ukiibana ile sehemu ya chakula, wewe weza kula ukaona umeshiba, ukiinuka kuna space huwa ilikuwa imebanika yafunguka, kile chakula cha shuka, angalau wapata kutoa pumzi ukajiona uko fit. Lakini ukikaa namna hii, ukishusha ukishusha ukishusha, ukiinuka unani, wallahi shurba inishika kweli. Huwezi hata kurukuu, huwezi hata kusujudu. La, haitakiwi. Adabu ni nyingi na wakati nao hautoshi, ila nataka niwatanabahishe Waislamu.